Uhabari gani mwana KOA TV, kama ni mara yako ya kwanza tafadhali subscribe na turn on notification. Karibu katika ulimwengu wa siasa. Jina langu ni Dio wa KOA TV. Rais wa TLS Boniface Mwabukusi anazidi kuzungumza kwa kasi sana katika mitandao ya kijamii, hasa katika mtandao wa Twitter kuhusu utekaji wa Mdude Nyagali. Tunafahamu kwamba mke wa Mdude Nyagali ameshafungua jalada la mashtaka katika Mahakama Kuu ya Mbeya, lakini Boniface Mwabukusi akiwa kama ni wakili ambaye anasimamia kesi hiyo anazidi kuandika mambo mbalimbali katika mitandao ya kijamii. Nukuu kile ambacho ameandika Boniface Mwabukusi katika mtandao wa Twitter: hatujanyamaza. Kiongozi wa kweli ni yule anayeakisi utu, upendo, huruma, uzalendo wa dhati, asiye na kauli mbili katika jambo lile lile, hekima, umakini na ujasiri wa kusimamia katika kutetea haki hata pale inapokuwa vigumu au hatarishi. Kwa kutambua kuwa sikusimama upande wa haki ni wajibu wa kikatiba, kisheria na wa kimaadili, hebu leo kila mmoja aende kuambia hawa polisi kuwa Shabani Charo ni mwajiriwa wao, watuambie tume waliounda kwa nini haitoi taarifa yake kwa umma hata leo. Mdude, wewe ni mdogo wangu, hudaiwi na mtu yoyote, na waliokuteka au kuchukua siku zote wanafahamu wakurudishe vipi, hatutanyamaza. Ameandika hayo Boniface Mwabukusi katika mtandao wa Twitter, rais wa TLS. Maoni yamekuwa ni mengi kweli kweli katika chapisho la Boniface Mwabukusi, lakini zaidi ya watu 349 wamelaiki na wengine 97 wameliposti na maoni yamekuwa mengi sana. Ningependa kuona Mwanakewi TV ukishusha maoni yako katika sehemu ya kuandika maoni hapo, utoe mtazamo wako kuhusu hichi ambacho ameandika rais wa wanasheria au mawakili Tanganyika ambaye ni Boniface Mwabukusi kwa kile ambacho kinaendelea katika kesi ambayo imefunguliwa na mke wa Mdude Nyagali dhidi ya kutekwa kwa mumewe ambaye ni Mdude Nyagali. Jina langu ndio KOA TV. Naomba shusha komenti yako katika sehemu ya comment section, lakini kama ni mara yako ya kwanza kujiunga nami katika ulimwengu wa siasa, tafadhali subscribe na turn on notification ili uweze kupata taarifa zetu ambazo zinahusu masuala ya kisiasa. Bye bye.